Nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakwaza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, hamkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifuti laana. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni Mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima baa. Ningeweza kupuuza hii kazi, ninakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa usafirishaji. Nani amewaambia mimi ni maafisa usafirishaji? Nani? Nani? Nyie bodaboda nyie? Sisi maafisa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganywa, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa January Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na kwa sababu bila uamsha, nyie ni fukara, nyie ni maskini, na umaskini laana. Full stop. Nacheza nini ile kamari nini? Beti. Na naomba waandishi wa habari mnichukue vizuri. Una taifa ambalo vijana asilimia 80 wanacheza kamari. Nimemwona na Makinda, spika huyu alikuwa wananchi wafundishwe namna nzuri ya kucheza beti. Afundishwe watoto wako kamari. Yani unatengenezwa mkakati wa kuwafundisha kucheza kamari. Nchi gani? Nchi gani? Ndugu zangu, hivi mnaona kesho jamani? Mnaona kesho? Mimi naogopa, haki ya Mungu naogopa. Mimi naogopa. Naona vita inakuja. Naona vijana wanaokuwa bila kulelewa, bila maadili, wakiwa na njaa, wakiwa hawana elimu, wakiwa hawaendi madrasa, wanajifunza kwenye TV, muuni. Unakuta vijana wamejirundika kwenye vibanda vya kucheza kamari kama 500. Mheshimiwa, ukiongea hiyo ya beti ina vijana wengi. Sikiliza, siko hapa kwa sababu ya kutafuta umashuhuri. Umashuhuri haumpeleki mtu kwa Mungu, haki inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu. Nchi nzima imekuwa cheza beti. Uongo? Alafu wanarasimisha bodaboda, wasichana dada zetu ndio sisemi. Ndugu zangu, inatia huruma. Na sasa hali inazidi kuwa mbaya. Idadi ya watu imeongezeka. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa serious, hali ni mbaya. Chakula kitashuka bei, chakula kitaendelea kupanda bei kwa sababu miundombinu ya chakula ni ile ile. Wakati huo ukame unaongezeka. Arusha hakuna mvua, Mwanza mpaka leo mvua itakuwa imeshanyesha sana, hakuna mvua, watu hawajui wapande lini. Hali inazidi kuwa mbaya. CCM haina fikra yoyote kubadilisha hali hii. Niliposema hivyo kelele zikaanza. Zilivyoanza kelele nikaongeza dozi Kristapi. Nikasema hata vikoba ni umaskini, kandamiza noma noma, pandisha noma juu ya noma. Maskini. Ametokea Aweso kule Tanga kule. Na huyu mkuu wa mkoa wapi wa Dar es Salaam anaitwa nani? Makalla. Wananchi wa kina mama mpuuze Lema. Na mimi namtia wito kwa mke wa Makalla, mpuuze mume wako, sababu ajue analolisema. Wanawake mpuuzeni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, mimi najua hivi vikundi hivi, mama yangu yumo, mke Walikuwemo. Mnakusanyana wanawake 50, mbunge anakuja, mnamsomea risala, anawapa milioni 5, mnampigia makofi. Maana yake kila mama ana share 50,000. 50,000 unafanya nao nini? Mnakopeshana kwa mzunguko, huyo anakopa pesa hapa mpaka aje arudishe, namba 10 kafa. Uongo? Mimi sio mjini, yaani mtanipiga chenga kwenye vitu kama hiyo, si nimo? Mama yangu alikuwa ni mwenyekiti wa hivyo vitu namuona. Achua jamani, tunaenda kwenye vikoba leo, kwenye nini? Kwenye vikundi. Kila wiki wanawake wako bize. Ukimwona mwanamke amevaa kitenge amebana nywele kwenye kikoba, subiri aanze kudaiwa. Ana marejesho yakianza, anakopa hapa, analipa hapa. Akidaiwa hapa, anakopa hapa, analipa hapa. Akidaiwa hapa, unakutana dada wa miaka 20, utafikiri bibi.
Ni kweli. Mwanza inaongoza.
People. Na ndio wanakuja kwenye CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi, wakina mama oye, wakina mama mpo jamani? Mimi ni mbunge wenu, naitwa Mabula. Nini? Nimekuja hapa na wachangia kikoba chenu shilingi milioni 5. Mnapiga kelele na ukunga, ni mnataka kumkumbatia mume wa mtu. Milioni 5 mko 100, kawapa 50,000 50,000. Ukipita dukani ukinunua dumu la mafuta, hela imeisha. Mnaenda kununua masufuria, mnaanza kujipilikisha. Mnakutana kila mwisho wa mwezi. Mkikutana mnakula 50,000, mnakula laki. Mnakuta jamani, mama Karo amekopa shilingi 500,000, subiri arudishe kwenye mzunguko, tutakupa wewe. Mama Karo hajarudisha vizuri, mmoja kafa. Benki zimekosa misingi mizuri ya kuratibu mpango ya kifedha, ndio sababu hivi vitu vya kipuuzi vinaibuka. Mheshimiwa, usiseme hivyo, wanawake watakuchukia. Sitaki unipende, nataka unielewe. Hatutakosa kura. Tukipata kura kwa gharama za watu kufa, sisi ni wapumbavu na tuna laana. Bora tukose kura kwa gharama za watu kuishi. Mimi siwezi tetea bodaboda, wanakufa. Leo picha zimetumwa hapa kwenye simu kama 10, na madaktari sasa hivi wananiambia Muhimbili, wananiambia Bugando, mheshimiwa, angalia leo, angalia leo. Inatisha. Bodaboda sio usafiri wa umma. Bodaboda ni pikipiki private kwa ajili ya kudeliver mizigo michache michache, na sio kazi ya kuendesha muda mrefu, inaua pingili za viuno. Alafu nyinyi wananchi, msitulazimishe kuwaambia mnachotaka kusikia. Kuweni serious, tuwaambie kinachopaswa kusemwa. Muhimu katika utawala sio kumwambia mfuasi anachotaka kusikia, unamwambia mfuasi anachopaswa kusikia. Niliwaambia Arusha, sikiliza, nyie ni maskini, ni fukara, na umaskini na ufukara ni laana. Sikiliza. Alafu hii biashara kuniambia tutakutana 2025, tukikutana ukininyima ubunge na unachukua figo. Tuache kuambiana ukweli kwa sababu ya vyama vya kisiasa? Hapana, tutawaambia ukweli kwa sababu ya thawabu.